Kumwomba Kajala. Nafasi hii kumuomba Kajala kwa sababu nimwambie Kajala asipepese macho. Mmoja kati ya wasanii nguli na wakubwa hapa Tanzania ambao wamevuka viwango, chati haziongopi, Spotify na wapi haziongopi. Ukubwa wa Harmonize unadhihirika kwa vitendo na kazi zake. Leo Harmonize akisimama akisema utajiri aliokuwa nao, Harmonize akisimama akisema majumba anayojenga, Harmonize akisimama akisema watu walioshika mkono aliowainua kutoka matopeni topeni na kuwaweka hadharani, dunia itafunga mdomo. Nimwombe Kajala, huu ni wakati wa kunyooka, tunaelekea mwisho wa mwaka. Baraka ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Sisi kama team Konde Gang, sisi kama timu wapenda maisha mazuri, sisi kama watu ambao tunamtakia mema Kajala. Najua kuna mtu anamdanganya Kajala, lakini nimwambie upepo wa Kajala upo kwa Harmonize, upepo wa Harmonize upo kwa Kajala. Interdependent, wanategemeana. Uongo kweli?
Exactly.
Interdependent, kama wewe ulivyokuwa na mwanamke wako ulikizungumza, ndio unazo, ulimwambiaje?
Hicho kitu nilikizungumza, nilimwambia Harmonize, chati zake ninazo. Nilimwambia Harmonize, usiporudiana na Kajala, Kajala asiporudiana na wewe, anguko la Kajala litakuwepo endapo Harmonize asipomrudia.
Ndio Kajala na Kajala pia asipokubali wito wa Harmonize na Harmonize asipokubali wito wa Kajala, manake maanguko mawili yanapatikana kwa wakati mmoja.
Na watesi exactly. Na watesi wa Kajala wanaomba usiku kucha Harmonize aendelee kutapatapa.
Ndio, ndio,
Anateswa na mapenzi.
ndio.
Totally inaonekana kwamba mziki wake umeyumba na unasema amefuba.
Kwenye mziki kuyumba futa hilo
Kwa upande wa Diamond tunaona kuna endorsement kubwa ambazo zimetokea. Kuna issue ya Serengeti, tumeona tangazo kubwa ambalo ni kama movie limezinduliwa.
tena.
Ehe. Sasa unavyozungumza hivi, mbona kuna ushahidi kwamba Diamond anafanya vizuri zaidi huko kuliko huyo Harmonize?
Tena umeuliza swali zuri sana. Waandishi wa habari, no research no right to speak. Mimi hakuna vijana top 5 nisiowafuatilia. Umezungumza kuhusu Serengeti, moja kati ya kiwanda kampuni inayozalisha bia pendwa na ni nzuri, ni kiwango cha juu kama Serengeti. Uongo kweli?
Hakuna.
Moja kati ya taasisi au kampuni inayozalisha kinywaji watu wanakunywa na wanaenjoy, kinashuka taratibu across Africa kama Serengeti. Hakuna mtu anaweza kushinda na Serengeti. Hilo la kwanza nikuhakikishie. Ila Serengeti wamepata mkosi. Mimi hapa nina laptop na moja kati ya watu ambao nilikuwa nafuatilia tangazo la Serengeti, namna huyu Mwambino alivyolifanya na alivyoharibu brandi kubwa ya Serengeti, ambao mimi roho imeniuma. Kwa nini brandi kubwa ya Serengeti inakwenda kuharibiwa na mtu wa hovyo? Waandishi wa habari, nataka muwe mashahidi. Liangalieni hili tangazo. Angalia dress code alovaa. Tazama dress code alovaa kwanza. Ngoja nianze mwanzo. Angalia. Serengeti na rangi gani? Kijani. Angalia nguo alovaa.
Amevaa gold.
Gold. Kwa msanii mwenye akili huwezi kuvaa gold. Angalia nguo alovaa nyingine. Angalieni. Rangi gani?
Red.
Mtasema huyu msanii ana akili. Anajua, Mwambino anajua anachokifanya. Kampuni mama, angalieni. Angalia hadi mwisho.
Lakini alikuwa mlimani ile nguo yenyewe.
Nisikilize, tunaangalia kule tangazo, watu tunaangalia tangazo linakwenda viral. Unakwenda.